Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine tena na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tena biidhnillahi nawaleteni mti huu unaoitwa mtulatula. Mti huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa neema nao, unatibu maradhi mengi sana, lakini nitaelezea kwa vile kwa machache ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ataniwafikisha kuyazungumzia. Naam, kwa yule ambaye anasumbuliwa na tumbo, basi anatakiwa achukue mzizi wa mtulatula, achukue mzizi wa mtulatula kisha auchemshe na aweze kunywa. Atakaa sawa tumbo lake vizuri. Wewe ambaye unaisumbuliwa na tumbo, unahisi kwamba tumbo lako linakusokota linauma sana, basi chukua mizizi ya mtulatula kisha uweze kunywa kuondoa maumivu hayo ya tumbo. Pia kwa wale ambao wenye hasadi, chuki, amefanyiwa uchawi, labda amemeza uchawi, amenyeshwa uchawi, basi hivyo hivyo mizizi hiyo itakuwa ni sababu ya wewe kuweza kuondoa sumu zilizomo katika tumbo ambalo wewe umelishwa uchawi. Lakini faida nyingine unaweza ukatumia majani ya mtulatula. Majani ya mtulatula unaweza ukayatumia kwa kuyachemsha na ukayatumia kuogea, kuondoa mikosi, kuondoa kila aina ya hasadi, kuondoa yale mabaraa ambayo wewe yamekusibu kutokamana na shari za wanadamu. Basi tumia mtulatula. Pia unaweza ukachanganya na tunda zake ukatumia kuogea. Unaweza ukatumia kuogea kuondoa hizo hasadi ambazo wewe zinakusumbua katika maisha yako. Muombe sana Mwenyezi Mungu, tumia sababu ya kuondoa yale matatizo. Ni hizi dawa ambazo tunazitumia. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kupitia dawa hizi aziwezeshe kuweza kuondoa sisi yale maradhi yanayotusumbua katika miili yetu. Naam, ni mimi ndugu yako Al-Ustaz Khamis. Kwa mara nyingine tena nimewaletea mti huu kwa uchache, basi tuweze kufaidika kwa faida hizo ambazo tumezitaja. Usisahau kuungana nami kwa kubonyeza alama nyekundu hapo na kubonyeza hiyo alama ya kengele, basi itakuwa upo pamoja nami kwa kila ambacho kitakachozungumzwa, basi na wewe utakuwa ni wa kwanza kuweza kupata zile fawaida ambazo tutakazozitoa. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika yale ambayo yamekuwa ni mazito, atuondolee yale ambayo yanatunyima sisi raha, hasadi ambazo zimetukumba na husda na kila aina ya shari aziondoshe Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Ungana nami kwa wakati wote.
وخلاقي، إلهي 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 وخلاقي.